Malaika mmoja. Israeli walichokifanya ni kwenda kukusanya nyara. Kanisa la Mungu, naomba nitabiri kwako, tunaenda kutoka washindi na ushuhuda kwa Yesu Kristo. Unapita kipindi gani? Uchumi wa dunia umeporomoka, ndiyo. Tunaenda kutoka kwa jina la Yesu Kristo. Maana Mungu wetu hapigani kama dunia inavyopigana, hafanyi mambo kama dunia inavyofanya mambo. Usiondoe macho yako kwa Yesu Kristo. Ukirudi nyumbani, tangaza damu ya Yesu kwako. Unaenda barabarani, unatembea, damu ya Yesu. Kwenye biashara, damu ya Yesu. Unasafiri, basi zima, damu ya Yesu. Mwingine anasema tuache kunawa. Hata ukinawa hauiondoi damu ya Yesu. Nawa virus na bakteria waende, lakini damu ya Yesu bado itaendelea kukulinda. Sema amina kwa Yesu Kristo. Nimesema sema amina kwa Yesu Kristo. Ikiwa mmeonja ya kwamba Bwana ni mwenye fadhili, mumwendee yeye. Fadhili za Bwana hutushindia vita. Wakati wa uzinduzi wa hekalu la Sulemani, akaweka makuhani wenye panda na matoazi na vinanda na vinubi 120. Walipomwimbia Bwana kama mtu mmoja, Biblia inasema wingu likashuka. Lilishuka saa ngapi wingu? Walipoimba wimbo huu, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana nini? Fadhili zake ni za milele. Hebu sema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Walipoimba huo wimbo, wingu lilishuka. Unajua nini? Walipigwa chini kuanzia washirika mpaka wachungaji. Biblia inasema makuhani hawakuweza kuinuka, manake walienda flati na nguvu ya Mungu imewakamata, hawakuweza kuinuka kuhubiri. Siku yenyewe ibada iliendeshwa na Roho Mtakatifu mwenyewe. Tunataka uwepo wa Mungu kanisani na kwenye maisha yetu, tumtambue yeye ni mwenye fadhili. Narudia tena, tumtambue yeye ni mwenye fadhili. Wema wa Bwana unavutwa na kumtumaini yeye. Fadhili za Bwana zinavutwa na nini? Fadhili za Bwana zinavutwa na kutambua nafasi yake kwenye maisha yetu kama mchungaji mkuu. Wema wake unavutwa na kumtumaini. Usiache kumtumaini. Fadhili zake zinavutwa kwa kutambua ya kwamba yeye ni mchungaji mkuu wa maisha yetu. Hebu angalia pale Zaburi ya 23 mstari wa kwanza hadi wa 6. Zaburi ya 23 mstari wa kwanza hadi wa 6. Imeandikwa hivi: Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Unahitaji kutokupungukiwa katika nyakati zote. Tambua Bwana ndiye mchungaji wako. Anasema hivi mstari wa pili, katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Maana yake anahusika na mahitaji yangu ya kila siku, kula na kunywa. Naposema anahusika na mahitaji, maana yake anahusika hata na zana unazotumia kuzalisha ili upate mkate wa siku, kama ni ajira, kama ni biashara, kama ni kilimo, anashughulika navyo ili upate malisho.
Kuhuisha ni kufufua, ni kutia uhai tena. Maana yake katikati ya sintofahamu, katikati ya pito lolote, unaposikia kuvunjika moyo, kukata tamaa, yeye atakuinua tena. Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Na nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, unapita kwenye eneo ambalo unasikia kifo kiko mlangoni, unasikia kufa wakati wowote. Hofu ni mbaya sana. Hofu hufungua mlango kwa roho zote chafu kufanya kile kinachotaka kukifanya kwenye maisha yako. Majuzi nilisema hofu ni imani kwa shetani. Nilisikia ushuhuda mmoja uliniumiza moyo wangu. Watu wawili walienda kupima kansa hospitali. Bahati mbaya madaktari wakachanganya vipimo, cha huyu wakaweka kwa huyu na cha huyu kikaenda kwenye cheti cha huyu. Yule ambaye alikuwa hana kansa kabisa akapelekewa majibu, akaambiwa una kansa, tena imedevelop, imeendelea sana. Mwenye kansa akapelekewa majibu, hauna kansa. Ni kisa cha kweli. Yule aliyeambiwa hana kansa na anayo, imani ikainuka, akarelaksi, akajisikia mzima, hana kansa, na afya ikaanza kurudi na alipona kansa. Aliyeambiwa una kansa na hana kansa, kuanzia hapo akapata hofu na roho ya kansa ikaingia. Ndani ya miezi michache kansa ikaonekana na alikufa kwa kansa. Hofu ni mlango kwa shetani kuingiza roho yake ndani yako. Hofu ni imani kwa shetani. Mtu mmoja akaniambia, Pastor, kila nikisoma dalili za corona, nikisoma tu koo kuwasha, naanza kusikia koo langu lina yaani kila dalili anayoisoma vichomi, anasikia mavuli titi tayari, lakini hamna, ni mbona ilikuwa haipo. Yaani kila dalili anayoisoma anaanza kuisikia. Kwa nini? Ana hofu. Watu wanaheshimu jina la corona kuliko jina la Yesu. Bwana ndiye mchungaji wetu, tujapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, hatutaogopa mabaya. Ramasaka, bado Bwana yuko kwenye kiti cha enzi. Nina habari njema, mtu wa Shalom, Yesu hajateremka kwenye kiti cha enzi. Yesu hajashuka kwenye kiti cha enzi, na shetani hajaondoka kuzimu, wala hajaondoka chini ya miguu yetu. Ni wa kukanyaga na ataendelea kukanyagwa na ataendelea kukanyagwa mpaka siku tumeenda kwa Yesu. Ondoa hofu. Bwana ni mwenye fadhili. Kuna watu mpaka wanatamani wakate mikono, imeshakuwa adui. Kama mkono ukienda mdomoni tayari naingiza korona. Nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe uko pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Hai. Yuko mfariji kwa ajili yetu kanisa. Haujamtafuta tu, unakaa chini, mama, tumeisha. Sijui kwa nini nilizaliwa mwaka huu. Mtu mmoja akasema kuna watu mliandika Facebook 2020 ni mwaka wangu. Unasemaje sasa hivi? Ile posti umeifuta au bado ipo? Hatubabaishwi na hali ya nje. Kama Bwana amesema ni mwaka wetu, utaendelea kusimama kwamba ni mwaka wetu. Mnanisikia nyie viumbe hai?
Tutaipokea pamoja humo Shalom. Wangapi najiandaa mwaka mpya 2021?